Naomba tusikizane tafadhali. Kwa hiyo mada ya kwanza kuhusu Kalonzo kutembea peke yake. Ukisikiza hiyo swali, hiyo mada imeletwa na nani? Na lengo lake ni nini na anawashwa ni nini? Kalonzo kwa watu wa two term so far amekuwa kama buu matakoni. Yaani lazima wamtaje tu, manake ile buu la sumbua. La sumbua kweli, hawalali kwa sababu ya Kalonzo. Na ukiingia katika gazeti la leo utaona wanaume wa opposition peji ya pili ama ya tatu pale Taifa. Utaona wanaume wametandwa pale, wanaume karibu sita, na Kalonzo ako mahali pale mtu wa pili pale. Na ukimwangalia katika mwili ndiye ana mwili ulio mdogo katika wale wanaume, lakini amebeba uzito mkubwa sana. Kuna mzee mmoja anaitwa Jesse ana vijana wake 12. Kamoja kadogo kako msituni kanachunga kondoo. Wale wakubwa wanakuja na vifua vyao. Kuna mtu ameenda kuanoint the king of Israel pale, ana pembe lake, akimimina tu mafuta, mafuta itoki. Lakini the last born alipofika na udogo wake ananuka hata kondoo, anadharauliwa. Huyo huyo na udogo wake. Let me tell you how God works. Wajua watu wengi watapinga, manake wamezoea kuishi kwa giza. Na wewe unapoishi kwa giza, my friend, utapotea tu sana. So Mungu atembei na vitu vikubwa vikubwa vile unafikiria. Anaenda katika hali ya udogo. Hata sauti ya Mungu huwa ni ndogo.
Haya, chukua swali. Chukua swali. Kuna nafasi ya viti tafadhali, mpishe wazee wakae, msonge mbele, viti mkalie, wapishe wazee wakae tafadhali. Viti bado ziko hapo. Wale ambao ama uchukue kitu piane nyuma. Chukua kitu piane nyuma tafadhali. Kama kuna pianeni nyuma hizo vitu wakalie.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi swali yangu ni rahisi sana. Kwa sababu hiyo mjadala ililetwa, Kalonzo atembei peke yake. Kwa maana hata tukiona refugee anatembea, unaona anatembea tembea peke yake. Ukiangalia Matiang'i unaona anatembea peke yake. Lakini Kalonzo hatuoni akitembea. Hiyo ndio swali tuliuliza.
Asante. Proceed.
Juzi juzi Kalonzo walikuwa wakisema haonekani katika mikutano. Sasa anaonekana, wanataka atembee peke yake. Au lazima awe na watu. Hata hapa huko peke yako wewe una watu hapa. What are you trying to tell us? Uko na watu hapa. Wachaneni na Kalonzo atembee. Hata mimi sitaki atembee. Namuona kama bibi harusi. Akae tu akitunzwa, akae na amani. Hata kutembea sana sitaki. Aende pole pole. These people can kill him. Si watu wazuri, hatuna watu wazuri hapa Kenya hii. Aende pole pole Kalonzo, ajifiche chini ya maji. Huyu asimame anataka urais, huyu asimame anataka urais. At the end of the day, kabala bayanda. My friend, utashangaa feri. Wacha nikwambie. Hapa hakuna mchezo hapa. Juzi kuna siku fulani nilikuwa hapa kwa hii meza. Nikasema Kenya haijaiongozwa na mtu katika ukubwa wake na ujasiri wake. Na kuwa anajisikia sana. Hatujawahi pata kiongozi wa aina hiyo. Nilikuanzia kuanzia Kenyatta, ametoka jela humbled na akachukua uongozi. Tukaja Moi. Moi akiwa mwalimu ajiwezi, Wakikuyu wanasema huyu hakuna kitu, tutachukua hapo kona hiyo ya pili. Moi katika unyonge wake akachukua uongozi. Uhuru katika unyonge wake kakiwa kijana ametokea, wanapinga watu wa vifua, watu wale wanajisikianga Kenya hii, na ndio hao walimsaidia Mackenzie kuchinja watu kule. Hao hao ndio wanagunzi Nairobi. Shindwe katika jina la Yesu. So Uhuru akatawala nchi ya Kenya polepole akamaliza. Ruto akaja katika kiwango cha chini kabisa, humble, akiingia makanisani na kupiga magoti. Tulikuwa na Kibaki, aliingia akiwa katika humbled, ako kwa wheelchair kwa viwango vya chini na akapata uongozi katika nchi hii. Tukaja Ruto, this time round tuna mtu ambaye kwa gazeti pale katika mwili mdogo tu, sauti ndogo, hana pesa, mnamdharau. Let me tell you, mtashangaa. I tell you, mtashangaa.
Na mkiniambia jamaa fulani ana pesa, hana, maana fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. God has money to convince all Kenyans, every tribe, every tribe, watu waseme one term, haijalishi ni kona gani, watu waseme one term, kwa sababu mwanaume huyu alitudanganya mpaka kwa madhabahu.
Thank you.
Okay, nikimalizia, koti bado haijakaa sawa sawa, kuna shida.
Summarize, summarize.
Mliona ruling ya juzi, wako bado wameshikwa mkono sawa sawa, hawa hatuendi nao vizuri. Ile ingine ilikuwa nini?
The time, time, time.
Tafadhali wa Kenya, be careful. Nikimalizia ninasema pesa zinakuja, ukiongwa kula pesa vizuri sana, na uende upige kura yako the right place you need to vote.
Thank you, thank you, thank you, Honorable. Asante sana, asante sana, asante sana.
May God bless you.
Asante.